Nataka upate somo la kujifunza ya kwamba baada ya mtu kufa ama roho yake kuwa imeacha mwili, basi huwa kuko mahali pa kusubiria ile hukumu ya mwisho, kwa sababu kama maandiko yanavyosema, vivyo hivyo tu, kama tulivyowekewa kuishi mara moja, vivyo ilivyo baada ya kufa ni hukumu. Maanake baada ya kufa huwa ni hukumu. Kabla ya hukumu kufikiwa, huyu mtu ambaye hii roho ya mtu sasa ambaye ameshauacha mwili huwa anaenda kusubiria hukumu yake mahali ambapo inategemea matendo yake aliyoyafanya akiwa na mwili. Machaguo na matendo unayofanya ukiwa duniani yanaenda kukuelekeza wewe katika mahali pa kusubiria hukumu yako ya mwisho, kama mahali hapo ni kwenye mateso makali au mahali hapo ni penye kufarijiwa kifuani pa Baba Ibrahim. Baada ya yule tajiri kufa na Lazaro kufa, wote walienda katika mahali pa kusubiria. Walienda mahali pa kusubiri hukumu zao, lakini pale mahali pa kusubiria wametofautishwa kulingana na machaguo waliyofanya wakiwa duniani, wakiwa bado na miili. Maanake yule tajiri alikuwa ameenda sehemu yenye mateso makali, na yule maskini alikuwa yupo kifuani pa Baba Ibrahim akifarijiwa. Maanake wote wamekufa, lakini sasa wameenda kuwa katika sehemu tofauti, huyu akiwa kwenye mateso, huyu mwingine akiwa kwenye kufarijiwa. Yule tajiri alikuwa kwenye mateso, kuwepo kwake kwenye mateso, akapiga kelele akimwita Baba Ibrahim, anasema Baba Ibrahim, naomba umtume Lazaro aje adondoshe hata tone la maji kwenye ulimi wangu niburudishe kinywa changu, maana huku nilipo nipo kwenye mateso makali, ni moto mkali. Kwa unaweza kaona yule tajiri, yani tajiri, nikisema yule tajiri ni ile roho yake, kwa sababu Kristo anasema kwenye mfano wote walikufa. Kitendo cha kufa nimekwambia ni kitendo cha roho ya mtu kuacha mwili. Kwa hiyo ina maana yule tajiri ambaye ni mtu mwenyewe ni roho yake. Roho ya mtu anapokufa anaweza kujua, anaweza kusikia mateso, anaweza kusikia maumivu. Yaani roho yako wewe unapouacha mwili unaweza kuwa katika sehemu ya mateso, ukahisi kabisa mateso, ukahisi kabisa moto, ukahisi kabisa adha na tabu zote za kule kuzimu, mahali ambapo unaenda kusubiria hukumu yako. Kwa hiyo tunaposoma kwenye maandiko kwamba yule tajiri anasema kwamba amtume Lazaro adondoshe hata tone la maji. Mtu mwingine unaposikia tone la maji katika mfano huu unaweza kujua kwamba yule tajiri sasa anataka anywe maji kama hivi, maji ya kunywa. Hapana, maandiko anasema wote walikufa, manake roho zao wote ziliacha miili. Manake sasa wameondoka kwenye ulimwengu mwingine, ulimwengu wa roho, wakienda kusubiria, wakitofautishwa kulingana na machaguo na nia zao walizozichagua wakiwa bado hai na miili yao hapa duniani. Kwa hiyo unaweza kuona kumbe roho ya mtu anapouacha mwili, yani anapokufa, anaweza kujua kila kitu. Roho ya mtu inapoacha mwili, ambaye kimsingi ni yule mtu mwenyewe, yule mtu anapotoka kwenye mwili wake, yani ile roho yake inapotoka kwenye ule mwili. Ninasema anapotoka kwa sababu roho ni yule mtu mwenyewe, yani mtu ndio roho. Kwa yule mtu sasa anapokuwa ametoka kwenye mwili, yani amekufa, yule mtu anaelewa kila kitu. Ni mtu kama ulivyo, kama unavyoniona hivi mimi nilivyo, ni mtu ambaye anakuwa katika namna ya rohoni, kwa sababu maandiko yanasema mkono wa Mungu si mfupi. Kwa Mungu ni roho, lakini tunaambiwa ana mkono, mkono wa nguvu. Mungu aliwaokoa wana wa Israeli kwa mkono wa nguvu. Maanake kumbe Mungu ni roho, lakini ana mkono, ana mikono. Fahamu za Mungu hazichunguziki. Mungu ni roho, lakini anafahamu. Ufahamu na huyu mtu ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, yeye mwanadamu ni roho, lakini naye anafahamu. Yeye ana mikono katika namna ya roho. Anapoacha mwili anaondoka na fahamu na kumbukumbu zake zote. Kama ulikuwa unafanya maasi hapa duniani, ukiondoka katika mwili, ukifa, mambo yote uliyoyafanya sio kwamba umeacha, kwa sababu mtu ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya nyumba inayoitwa mwili. Roho ya mtu inaondoka na nafsi yake, yaani zile taarifa na kumbukumbu zote unakuwa nazo ukiwa umekufa. Ndio maana huyo tajiri alimwambia tena Baba Ibrahim kwamba amtume mtu aende kule duniani akawaambie ndugu zake waache kufanya maovu, kwa sababu huku alipo yupo kwenye mateso. Unaweza kuona huyu yeye amekufa, ni roho yake inaongea, ni roho yake inaeleza, lakini roho yake inaeleza kwamba inakumbuka duniani, inakumbuka ndugu zake. Kumbe mtu anapokufa roho yake inapoacha mwili, haina maana kwamba amesahau vyote. Unaweza ukaondoka umekufa, lakini utakuwa unaona familia yako, unakumbuka umeacha watoto, unakumbuka umeacha ndugu, unakumbuka umeacha mali. Wakati huo haviwezi kukusaidia tena.